Tuko saizi watu wengi tuna ile awareness ya mambo ya kiroho, yani tunajua mambo ya kiroho, tunajua kuhusu kufunga, tunajua kuamka saa 9, tunajua, lakini hatuna spiritual foundation. Kuna baadhi ya mafunuo nimepata ya Mwenyezi Mungu kupitia Luka 14. Mafarisayo wakawa wamemtegea Yesu, yani kwamba atafanya. Watu wengi tuko aware na mambo ya kiroho, lakini hatuna misingi ya kiroho. Ya maji ni ili nisisikie kiu. Kwa hiyo utayanywa yale maji ili usisikie kiu, kwa sababu ukisikia kiu utakuwa unajua misingi ya imani ya Ukristo. Ukristo tumefanya branding bwana. Makofi kwa Wakristo jamani. Nani wengi wanajua Wakristo wanayoyafanya, lakini wengi wamekuwa wahanga kwa hao Wakristo kwa sababu Wakristo hawauishi Ukristo.
Shosti! Tusemezane.
Basi bwana, kuna siku nilikuwa najiuliza tu. Yeah, nilikuwa najiuliza kwamba spiritual awareness na spiritual awakeness. Like watu tuko saizi watu wengi tuna ile awareness ya mambo ya kiroho. Yaani tunajua mambo ya kiroho, tunajua kuhusu kufunga, tunajua kuamka saa 9, tunajua, lakini hatuna spiritual foundation. Yes, hatuna spiritual foundation. Hatuna misingi ya kiimani, hatuna misingi ya kiroho. Sasa, kuna baadhi ya mafunuo nimepata ya Mwenyezi Mungu kupitia Luka 14. Luka 14 inaelezea story ya Yesu alikuwa amealikwa kwenye sherehe, na kwenye hiyo Luka 14 ukisoma, Yesu anaongea na walioalikwa, anaongea na waandaaji, anaongea kuhusu vyakula, anaongea kuhusu sherehe kwa ujumla. Naweza kuiweka hivyo. Lakini katika wakati anaanza kabisa, kabla hajaanza kuongelea kuhusu hiyo sherehe, mtu alikuja akamponya. Si ndio? Alikuwa anaumwa akamponya. Wakati anamponya, na ilikuwa siku ya Sabato, na wale Mafarisayo wakawa wamemtegea Yesu, yani kwamba atafanya, lakini Yesu akawauliza sasa kwamba paragraph inavyoanza tu ya Luka, akawauliza, je, mfano wewe ungekuwa na kondoo wako ametumbukia, I mean kondoo au punda ametumbukia kwenye kisima, usingemtoa na kadhalika. Siwezi kuelezea kwa details sana, yani read by read, lakini ukisoma Luka 14 yote utanielewa. Sasa kwenye kile kipengele cha Mafarisayo kile cha kujua sheria kwamba haupaswi kufanya kitu siku ya Sabato, haupaswi kufanya chochote, Mungu akaongea na mimi kupitia swali langu la foundation kwamba watu wengi tuko aware na mambo ya kiroho lakini hatuna misingi ya kiroho. Sasa leo tuongee kuhusu tusije tukaa kama Mafarisayo mwenzangu. Maana nahisi wengi sisi ni Mafarisayo. Yes, najieka na mimi kwa sababu siwezi kusema hapa, mimi ni msafi sijui nini. Mwenzangu. Yaani wengi sisi ni Mafarisayo, tunajua sheria, tunajua tunatakiwa tusizini, tunajua tunatakiwa tusiibe, tunajua tunatakiwa tuende kila Jumapili kanisani, tunajua tunatakiwa tusome Biblia, tunajua tunatakiwa kufunga, lakini je, tunajua hata maana ya imani yetu? Je, tunafanya matendo ya mema? Je, tunajua maana ya Utatu Mtakatifu? Je, maana na kuishi? Yaani tukijua maana ni kuishi, kwa sababu kujua maana ya kitu ni kuishi, kwa sababu ndio maana wa kitu ulivyo. Yaani maana ya maji ni ili nisisikie kiu. Kwa hiyo utayanywa yale maji ili usisikie kiu, kwa sababu ukisikia kiu utakufa. Si ndio? Kiu kikizidi si watu tunakufa na kiu. Yaani umenielewa? Kwa hiyo inamaanisha tunapokunywa yale maji tunajua maana ya maji kwenye miili yetu. Kwa bila kujua maana ya imani tulizonazo, inamaanisha tunakuwa hatuna tofauti na Mafarisayo wale, waandishi wale waliokuwa pale na Yesu, na walikuwa wanashangaa Yesu anasema vitu na wanafanya vitu, kwa sababu Yesu alikuwa anajua misingi ya imani ya Ukristo, misingi ya imani ya kumjua Mungu kuliko awareness. Awareness ni kuwa na ufahamu wa kitu, lakini kujua maana, misingi, foundation na kadhalika. So ndugu wa Kristo wenzangu ambao kelele zimekuwa nyingi, sisemi kelele sio kwa kitu kibaya, yani kwamba awareness yani Ukristo tumefanya branding bwana. Makofi kwa Wakristo jamani. Nani ambaye hajui Ukristo? Nani hajui kwamba Wakristo wanatoa mapepo? Nani ambaye hajui kwamba Wakristo wana makanisa makubwa? Nani ambaye hajui Wakristo wana vitu wanafanya, wanasaidia yatima, wana mahospitali, wana nini? Lakini wengi wanajua Wakristo wanayoyafanya, lakini wengi wamekuwa wahanga kwa hao Wakristo kwa sababu Wakristo hawauishi Ukristo.
Yes, kuna siku nilikuwa nauliza Ukristo ni nini, kuna video nilikuwa nimeongea kuhusu Ukristo ni nini, lakini hapa tunakuja kuongelea sasa sisi Wakristo kwa Wakristo tukae na tuzungumze kuhusu awareness na spiritual foundation. Watu wengi tuna spiritual awareness lakini hatuna spiritual foundation. Utasema mimi nimeokoka. That is not a foundation. That is awareness. Mimi ninatoa sadaka. That is awareness. Is not a foundation. Unayaishi. Unayaishi, unaishi imani yako, unaishi imani yako, unaishi. Umeelewa? Kwa sababu wengi wetu tunajua sheria ya do and don'ts kama sheria za nchi zilivyo, lakini je, tunaishi? Tunaishi imani yetu? Sasa turudi kwenye Luka 14. Kwenye Luka 14 mwenzangu, watu wengi, kuna mfano Yesu aliutoa. Nataka tuongelee Luka 14 sana, ndio. Yaani kwa sababu kuna vipengele vingi sana. Nimeongea kuhusu awareness, right? Kupitia mafarisayo ambao walimuona Yesu anafanya kitu na wao wanajua sheria, ndio ile spiritual awareness. Sasa tunakuja kwenye spiritual foundation. Kuna mfano Yesu aliotolea, aliwaambia ukienda kwenye sherehe waalikwa, ukiwa wewe ni mwalikwa, hakikisha kwenye ile sherehe haukai viti vya mbele, kwa maana anayekuja kwenye sherehe ni kama akija akikwambia bwana, hebu naomba usogee hapa niwapishe watu hawa, urudi nyuma. Ni heri ukae kiti cha nyuma ili yule mwenye sherehe aliyekualika akija akwambie njoo rafiki yangu kwenye viti vya mbele. Mungu akasema kwamba watu wengi hukaa mbele, waalikwa, tunajikuta sisi ni special, lakini kwenye mwaliko wa Mungu tutanyanyuliwa. Yes, tutanyanyuliwa kwa sababu tunajihisi kwamba tunastahili kukaa pale mbele. Yaani kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa mialiko na tunatakiwa tujue nini maana ya mialiko ya Mungu. Ndio hapo tutakapojua foundation ya Mungu. Mwaliko wa Mungu ni nini? Nini tafsiri ya mwaliko wa Mungu kwa watu wake? Je, ni kushiriki vitu vya kanisani? Je, ni kukusanya sadaka? Je, ni kutoa sadaka? Ni kufunga na kadhalika? Nini mwaliko wa Mungu kwa watu wake? Tukijua maana ya mwaliko wa Mungu, hatutakaa viti vya mbele makanisani. Yes, bali tutakaa viti vya nyuma kwa sababu tunajua Mungu atakapokuja atatuita mbele kwa sababu tutakuwa tumealikwa kama watu ambao tukiendaga marafiki zetu wakikaa nyuma tunaita njooni hapa mbele mkae. Lakini kuna watu, imagine umekaa mbele kabisa pale kama VIP, alafu mtu anamwambia bwana, kuna watu hapa, this is reserved seat and you are not among of the watu ambao seat hizo zimekuwa reserved kwa ajili yao. Imagine umeenda mbinguni, umefanya utumishi wako vizuri kabisa, umetoa sadaka, umefanyaje, alafu unafika Mungu anakuambia this is not your seat. Na utasemaje? Nilikuwa nafanya hivi, tulikuwa nafanya vile. Mungu anakuambia ulijua mwaliko wa Mungu? Nini maana ya mwaliko wa Mungu? Mungu anasema, Mungu huandaa hafla yake, ambayo hafla yake tunasema ni mbinguni, kwamba ameandaa hafla yake kwa ajili ya watu. Yes, I'm gonna read kwa sababu I wrote what he said to me, kwamba ameandaa hafla kwa ajili ya watu wake na kuwapa muda wa kujiandaa kwa toba na utii pamoja na sadaka. Yaani huu muda ambao tunaishi duniani ni kama Mungu ametupa mwaliko. Jamani, mwaliko wapi? Mbinguni. Kwa huu muda ambao tuko hapa tunatakiwa tufanye utii, tunatakiwa tufanye toba na tutoe na sadaka. Anatupa muda, haijalishi utakaa miaka mingapi duniani, utakaa miaka 40, miaka 50, 60, 100. Huo ndo muda ambao Mungu anakuwa amekupa ili ufanye maandalizi ya mwaliko. Wageni hao waalikwa hujivesha mengi ndani yao kwa kutumia dini kama tiketi ya kuwa wenye umuhimu. Siko hapa kusema dini ni kitu kibaya. Niko hapa kutoa tafsiri ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa. Kwamba watu wengi tunahisi kwamba ukishakuwa na dini yako tu, wewe ni tiketi ya moja kwa moja. So unajua ile kwamba bwana mimi nimealikwa bwana nina tiketi wewe unayo. So unajua mambo yetu. Yaani kama event ilivyo kwamba ukishapewa tiketi inamaanisha wale ambao hawana tiketi wale sio wa muhimu, si ndio? Lakini umuhimu wa Mungu uko kwenye moyo wa binadamu kuliko kwenye vyeo na kelele za duniani. Tunarudi. Awareness unayo, unafunga, unatoa sadaka, unaishi. Unaishi maana imani yako, moyo wako ni safi. Yes, moyo wako ni safi kwa sababu kwenye moyo wako ndipo mwaliko wako, ndipo ndo tiketi yako inatumika. Mungu haendi pale akasema nilihudhuria ibada. Ulifanya matendo ya wema? Uliwaita wenzako, uliwasamee watu, ulimpenda jirani yako, uliishi kwa upendo. Hiyo ndo tiketi.
Kwa sababu moyo ni chemchemu ya uzima. Kwa hiyo moyo ni tiketi ya kwenda mbinguni. Sijui tunaelewana wapendwa? Ndio una dini, dini ni kitu tu, lakini Mungu haangalii dini yako, Mungu anaangalia moyo wako. Ndio ile spiritual foundation ambayo Mungu anaitaka kwa watu. Mungu akaenda mbali kabisa akasema watu rasmi wa Mungu wapo nje ya makanisa kuliko ndani ya makanisa. Wale ambao tunawanyoshea vidole wakasema wale hawaji kanisani, wale wavuta bangi, wale wanafanya hivi, wale wanafanya vile, wale. Mungu anaangalia moyo. Hao wanaofanya hivyo kwenye macho yetu, kwa sababu tumewawekea wako nje ya sheria zetu, nje ya mipaka yetu, nje ya sisi tuliotukuka, tunawanyoshea vidole. Sisi tunaoishi sheria, wale wanaishi imani. Kwa sababu wale watu wanatoa misaada bila hata kupiga picha, wale watu wanasaidia watu bila hata kujitapa, wale watu wanasamehe bila hata kwenda kutoa shukrani za pekee, wale watu wanatumia muda wao kufanya matendo ya Mungu bila hata kujua sheria. Lakini sisi tunaojua sheria hatuziishi, hatuishi imani, tunaishi sheria. Tunatakiwa kuamka asubuhi kwenda kanisani, tunaamka asubuhi tunaenda kanisani, lakini jirani yako hapo hana chumvi na huwezi kumsaidia. Tunaziishi sheria za kwenda kutoa sadaka fungu la 10, lakini kuna watoto barabarani yatima, hatuwapi msaada. Tunaziishi sheria lakini hatuishi imani yetu. Kwa watu ambao wako nje ya makanisa, nje inaweza ikawa ni Mkristo lakini haji kanisani. Nje ya makanisa inamaanisha nje ya zile sheria ambazo sisi tumeziweka tukiamini ndo sheria za kutupeleka mbinguni. Kumbe Mungu anachoangalia tiketi yako ni moyo wako. Yes, tiketi ni moyo ili upate mwaliko wa kwenda mbinguni. So awareness, it's very good. But foundation ndo ticket. Foundation nini? Matendo ya moyo wako, kwa sababu kwenye moyo ndipo chemchemu ya uzima ipo. Na Mungu amesema, si mimi hapa, mimi unajua mimi ni chombo tu, siko hapa kuwatishia watu kwamba jamani mnafanya jambo baya na nini. Niko hapa kuwaambia hivi, tunapaswa kumjua Mungu kuliko dini zetu. Tunapaswa kuyaishi matendo ya kiimani kuliko dini zetu. Tunapaswa kutumia tiketi yetu ya moyoni kuliko kuziishi sheria. Yes, awareness ni kitu kizuri sana. Awareness ni kitu kizuri sana, lakini spiritual foundation ndo tiketi ya Mwenyezi Mungu. Kwa siko kukuambia kwamba unachokifanya kwenye dini ni kitu kibaya. Mimi sinasema watu wasiende kanisani. Sijasema hivyo. Mimi ninachosema ni kwamba nenda jua foundation ya imani. Foundation ya imani ni moyo wetu. Sijui upo ndugu yangu? Hapa Mungu akasema, hapa tunajibu swali lile linalosema spiritual awareness, awake na spiritual foundation. Wengi wa watu ni kama mafarisayo na wanasheria, wanajua sheria za dini na miongozo yote, bali wasijue misingi yake. Wengi wanafahamu kuhusu majira yote ya kanisani, bali hawajui maana zake. Mungu anasema wangapi wanajua misingi ya imani yao? Wangapi tunajua misingi ya imani yetu? Wangapi? Anaenda anauliza nini matunda ya kiroho? Wangapi tunayajua matunda ya kiroho na kuyaishi? Maana kuyajua ni moja, kuyaishi ni kitu kingine. Nini vipawa vya kiroho vinavyopaswa kupaliliwa kuliko kelele za kufunga na nyimbo zinazotrend bila ujumbe maalum wa Mungu? Wangapi tunajua maana ya vipawa vya kiroho? Tofauti na kufunga, vipawa vya kiroho. Wewe unajua kipawa chako cha kiroho? Je, unakipalilia? Tofauti na kufunga na kwenda na trend zilizopo za nyimbo na kucheza challenge na nini, sisemi watu wasifanye, lakini unajua kipawa chako cha kiroho na unajua jinsi gani ya kukipalilia, na mara ya mwisho on check umekiangalia? Yes, kwa sababu kila mtu ana kipawa cha kiroho. Unavijua? Utajuaje kama hatujui, kama hatuishi matendo ya kiimani? Hatutajuaje kama tukisali kila siku tunapeleka tu Mungu tunaomba, Mungu tunaomba, Mungu tunaomba, lakini hatukai kupata muda na Mungu kutufundisha neno lake? Tutajuaje kama we don't get time of reading our own Bible verses na kukaa na Biblia na kusoma na kufanya tafakari ya kinifu zaidi ya kuchukua vipande vya Biblia? Tutajuaje?
Tutajuaje kumsifu na kumwabudu Mungu kama hatujui neno lake? Tutajuaje story? Tunajua history za watu za Biblia, Danieli, sijui Esther, sijui nani, lakini je, tunaziishi? Kwa sababu humo ndimo vipawa vya kiroho vilipo, humo ndimo utajiri wetu ulipo, huko ndipo uzao wetu ulipo. Hivi ndio unajua Biblia ina kila kitu, Biblia ina uzao, Biblia ina utajiri, Biblia ina kila kitu, lakini huwezi kujua kwa sababu nguvu yako ya kipawa chako cha kiroho ndio kinachotoa outcome. Mfano wa story ya Josefu. Joseph kipawa chake cha kiroho Mungu alichomwekea kilikuwa ni ndoto, maono, lakini Mungu alijua kabisa hataishia tu kuona, bali ninatakiwa nimweke kwenye government ili awe tajiri. Kwa hiyo kipawa chake cha kiroho ni maono, lakini kipawa ambacho kimefanya aende mpaka ajulikane na Farao ni nini? Ni nini? Umeelewa? Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Sasa wangapi sisi tunategemea tuwe ma top player, lakini tunaacha kipawa. Imagine Joseph angetaka tu kuwa waziri bila kipawa chake cha maono. Kile kipawa cha maono alichokitendea haki na kumfanya awe karibu na Mwenyezi Mungu ndo kilichomfungulia awe hapa. So watu wengi tunataka hapa, lakini hii foundation hatuitaki. Tunataka matokeo, lakini foundation hatuitaki. Go read your Bible very well. Na ukiwa unaisoma, hauisomi kwa sababu umeambiwa ukasome, unaisoma kwa sababu unatakiwa ujue, ili ujue vipawa vyako, ili ujue imani yako, ili ujue nguvu yako kwa Mungu. Sio, unanielewa? Ili awareness itengenezwe na foundation. Ushajua nini maana ya kufunga, lakini unafunga kwa nini? Umeshawahi kuona matokeo yako ya kufunga? Achana na ile unasema tu, nimefunga bwana nikapata biashara. Basi umekuwa karibu na Mungu, umesamehe, umetoa zaka ya kusamehe, umetoa yale majaka ya roho yote wakati wa kufunga. Ulivyofunga umebadilika, umekuwa yule yule, au ulikuwa mtakatifu kile kipindi cha kufunga, baada ya hapo kimeondoka? Kwa sababu vipawa vya kiroho haviondoki kwa mtu, na kila binadamu ana kipawa chake cha kiroho. Sio, unanielewa? Swali linasema, Mungu anamaliza na kusema kupitia mistari hii unaweza jibu swali la awareness na foundation. Sawa? Tumesemezana. Go and read Luka 14 yote. Kwa sababu kwenye Luka 14 ameongelea waalikwa, ameongelea waandaaji, ameongelea chakula, ameongelea mafarisayo, ameongelea waandaaji chakula, mwandaaji chakula, ameongelea imani ya Kristo na kadhalika. Ukisoma unajua. Go get time, read your own Bible. Chukua Biblia yako, soma. Kwenye kusoma Biblia zetu tunajua Mungu alichotuahidi, tunajua Mungu anachokitaka. So kila laheri wa Kristo ambayo tunajua hii trend zimeenda, tunajua tunatakiwa tufunge, tunakemea mapepo, tunajua yote, tunajua, lakini hatuishi. Yes, hatuishi. Tunapaswa kuishi matendo ya imani kuliko tu kujua kuhusu imani. So kila laheri Mkristo mwenzangu ambaye tunajua tuna awareness, tunajua sheria, lakini tunapaswa kuishi matendo ya kiimani. Upo ndugu? Kila laheri.
Shosti! Tusemezane.